Naam, bila shaka ujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri Jumamosi ya leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Mnazi Mmoja Manzese jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamepinga hatua ya kukatiwa maji kwa kile wanachodai kuwa serikali ya mtaa huo wamekula fedha za wananchi, hali inayopelekea kushindwa kulipa bili ya maji. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema wamekuwa wakilipa fedha za maji kwa kila wanapokwenda kuchota maji, na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo ndiye aliyekuwa akikusanya fedha hizo, lakini wameshangazwa na hatua ya mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASCO kukata maji kwa madai kwamba wanadaiwa.
Mwenyekiti amehujumu na kutafuna fedha za kamati ya maji ambazo ni milioni 7,500,000. Kimesababisha DAWASCO wametukatia maji na wananchi wa Manzese vizimba vyote hatuna maji.
Hivi leo na siku ya tatu niko kwenye foleni la maji pale. Sasa nikiuliza wenzangu namna gani, nasema mwenyekiti kala milioni 7,500,000. Hizo zote zimeliwa na mwenyekiti bila kamati kujua. Yeye alikuwa kama ni mwanakamati pale kwenye kizimba cha maji. Yaani maji yote ya mtaa huu yamedhibitiwa na mwenyekiti kwa niaba za nguvu zake yeye. Yaani kamati hiyo iko mifukoni mwake yeye mpaka hivi sasa. Na hizo milioni 7 kala, ndio maana DAWASCO wamekata maji pale.
La hatari sana kuona mkandarasi anakuja kukusanya hela za taka usiku wakati serikali usiku inakuwa imefunga kazi. Sisi tunataka kujua mwenyekiti na mkandarasi wana uhusiano gani kiasi kwamba mkandarasi anapata nguvu kuja kudai pesa usiku wakati shughuli za serikali zimesimama.
Akijibu tuhuma hizo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mnazi Mmoja Bwana Elia Kimaro amekana tuhuma hizo na kusema kwamba anayestahili kulipa bili hiyo ya maji ni diwani wa kata ya Manzese.
Mimi sio mtunza hazina wa kamati ya maji, wala mimi sio katibu wa kamati ya maji, wala sio mjumbe wa kamati ya maji. Wanayo kamati ya maji ambayo ina mwenyekiti, ina mtunza hazina na ina katibu wake, na wao ndio signatories wanaohusika na fedha hizo, na wala sio ofisi yangu. Lakini kwa sasa hivi tuna tatizo la mgogoro na mheshimiwa diwani wa kata ya Manzese ambaye amepoka mamlaka ya mwenyekiti wa mtaa na kuhamisha kamati hiyo kuipeleka kwake kata. Na kwa bahati mbaya, baada ya kutokea mgogoro huu, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ameunda kamati timu ya kushughulikia kujua ukweli wa tatizo hilo la fedha ambayo inalalamikiwa shilingi milioni 7.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imewataka wanafunzi wanaohitimu shahada ya udaktari kutumia taaluma yao kuwatumikia wananchi, hasa vijijini ambao wengi wao wanaikosa huduma hiyo kutokana na matatizo mbalimbali yakiwemo ya kifedha. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, wakati alipokuwa akizungumza katika mahafali ya chuo kikuu cha kumbukumbu ya Herbert Kairuki yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Chuo kimewapa taaluma na taaluma yao hii ni adimu, mambo ya kuangalia afya za binadamu za watu. Kwa hivyo wanakwenda kutumikia jamii muhimu, wao watakuwa watategemea, jamii itawategemea sana kwao. Kwa hivyo wafuate maadili ya kazi zao.
Chuo hichi kimepata maendeleo makubwa sana toka kama kilipoanzishwa, na ni chuo ambacho kimeanzishwa na mtu binafsi na kimeendelezwa na kupata kuungwa mkono na serikali, na ni kielelezo kizuri cha ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. La msingi zaidi ni kwamba chuo hichi pia kinachangia marudufu katika juhudi za Tanzania katika mambo ya afya na mambo ya jamii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau wa pembejeo za kilimo hapa nchini wamekutana leo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kujadili changamoto kubwa ya tatizo la pembejeo feki za kilimo zinazoathiri mazao pamoja na bidhaa za wakulima. Wakizungumza na Kurasa, wadau hao wamesema jitihada za makusudi zinahitajika ili kukabiliana na tatizo hilo ambalo limekuwa likikua siku hadi siku, hivyo kuleta athari katika sekta ya kilimo hapa nchini.
Ni kongamano ya kuleta wadau wa kilimo, wasambazaji wa pembejeo wakubwa na mawakala wa pembejeo wale wako wilayani. Wana umoja, ni kuleta huo umoja wote wilaya mbalimbali nchi nzima ili waweze kuongea. Na serikali ilikuja hapa kufungua kikao.
Halmashauri zitambue hivi vyama ambavyo sasa tunavianzisha kama TANAPA kuwa ni wadau wakubwa, na wawape wajibu wa kuwahoji mawakala wenzao wanaofanya hiyo kazi na kuripoti na serikali respond. Ikishafanya hivyo kwa namna fulani watu wataogopa sasa kwenda kufanya vitu ambavyo vya ovyo ovyo.
Nimehitimisha Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Tafadhali endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.